Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Maashara at-tullab at-talibat, tukiwa leo tunakamilisha daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, daura ya lugha ya Kiarabu kwa wanaoanza. Tunakamilisha leo marhala yake ya kwanza katika somo hili la pili, somo la at-ta'bir. Tunakamilisha daura hii ndani ya lessons 10 ya somo hili la pili. Tunakamilisha hii daura leo hii biidhnillah tabaraka wa taala, na darsa hii ya mwisho ya somo hili la at-ta'bir. Kitabu ni kile cha Dalilu as-Sibyan ila at-ta'biri bilughati al-Quran. Tunasoma tahdhibi yake, refinement yake, ambayo kwamba ndiyo kitabu maksudio au tulichokisoma katika level hii ya kwanza katika somo la at-ta'bir. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu al-ashiru, ad-darsu al-ashiru. Al-jarasu alatun min hadidin tudaqu litanbihi والاستعداد للمضي إلى ما حان وقته أو للإنذار من الخطر. الجرس kengele, alatun min hadid, ni ala iliyotengenezwa kutokamana na chuma. Alatun min hadidin ni ala iliyotengenezwa kutokamana na chuma. Alafu sasa hapa akaeleza kazi yake, asema tudaqu, inagongwa, litanbihi walistidadi lilmudiyi ila ma hana waqtuhu. Hapa nasema lilmudiya ni makosa, sawa ni lilmudiyi. Hii inafaa kukaa chini ya shadda kwa sababu ni kasra. Tudaqu litanbihi, inagongwa kwa ajili ya kutanabahisha, walistidadi lilmudiyi ila ma hana waqtuhu, na ili mtu ajiandae kuenda na kuingia lile jambo ambalo kwamba wakati wake umewasili. Hiyo ni kazi yake ya kwanza. Kazi ya pili, au lilindhari min alkhatari, au inagongwa kwa ajili ya kutahadharisha na kutoa onyo kutokamana na hatari iliyosimama. Naam. Kwa hivyo amesherehesha au ameelezea maana ya kengele aljaras kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kutaja imeundwa na nini, alafu aina ya pili ametaja kazi yake na makusudio ya kutumika kwake, inatumika kwa malengo gani. Aljarasu alatun min hadidin tudaqu litanbihi walistidadi lilmudiyi ila ma hana waqtuhu au lilindhari min alkhatari. Tayib, msamiati wa pili almishtu. Almishtu, almishtu, tu hii ni ta, kuna dhamma mwisho. Almishtu alatun laha asnanun raqiqatun kathira, alatun laha asnanun raqiqatun kathiratun yumshatu biha ash-sha'ru, yumshatu biha ash-sha'ru. Almishtu kichana, alatun ni ala au kifaa, laha asnanun raqiqatun kathira, ambacho kwamba kifaa hichi kiko na meno membamba tena mengi. Yumshatu biha ash-sha'ru, kinatumika kuchania nyele. Almishtu alatun laha asnanun raqiqatun kathiratun yumshatu biha ash-sha'ru. As-sahnu, as-sahnu wi'a'un munbasitun yuj'alu fihi at-ta'amu waqta al-akli. As-sahnu sahani, plate. Wi'a'un munbasitun ni chombo kilichokunjuka, kiko wazi, hakija kuwa na shimo ndani au kufinika.
Kiko na vacuum ndani, la, kiko wazi, kimekunjuka yani. Taib, kama hivyo naona kimekunjuka, kiko wazi, hakija kuwa na kama hivi na shimo ndani, la. Alatun au wi'aun ni chombo, munbasitun kilichokunjuka na kunyoka. Yuj'alu fihi at-ta'amu, kinawekwa ndani yake chakula. Waqta al-akli, wakati wa kula. Naam. As-sahnu wi'aun munbasitun yuj'alu fihi at-ta'amu waqta al-akli. Az-zahriyatu ina'un yuj'alu fihi al-azharu wa yuda'u 'ala al-mindadati. Az-zahriyatu, az-zahriyatu flower jug, jagi la maua. Asema akilielezea, inaun ni chombo, yuj'alu fihi al-azharu, kinachoingizwa au kinachowekwa ndani yake maua, wa yudau ala al-mindadati, na kinawekwa juu ya nini? Kinawekwa juu ya meza, afwan. Tayib, mara nyingi kinawekwa juu ya meza, lakini kinaweza wekwa katika pembe ya nyumba au katika dirisha wa hakadha. Amshai ni chombo kinachowekwa maua ndani yake. Azzahriyatu inaun yuj'alu fihi al-azharu wa yudau ala al-mindadati. Naam. Sehemu ya pili, kila msamiati umeleta picha yake. Hii ndio msamiati wa kwanza, ilikuwa ni aljarasu, na hii hapa unaiona kengele. Asema ma hadha, ni nini hii? Ni aljaras, iko na jinsi ya uume, ikatumika hadha inayoashiria uume, yani mwenye jinsi, chenye jinsi ya uume kilicho karibu. Ma hadha? Jawab, hadha jarasun, hadha jarasun. Alafu hapa hiki ni kichana. Anasema ma dhaka, ma dhaka, nini kile? Kwa hivyo dhaka inatumika kwa jinsi ya uume, tunasema kichana kiko mbali, kwa hivyo kichana kinabeba jinsi ya uume. Ma dhaka, ni nini kile? Dhaka mishtun, kile ni kichana. Dhaka mishtun, dhaka mishtun, kile ni kichana. Naam. Alafu hapa unaona hii ni plate, as-sahnu. Alafu anauliza swali, hal hadha sahnun, je, hii ni sahani? Kwa hivyo imetumika hadha, imetumika neno hadha, kiashirio hadha kinachotumika kuashiria kitu chenye jinsi ya uume. Kwa hivyo as-sahnu inabeba jinsi ya uume. Hal hadha sahnun? Jawab, naam huwa sahnun, naam huwa sahnun. Tayib. Msamiati wa mwisho ilikuwa ni az-zahriyatu, na hapa tunaona ni flower jug hii hapa, na ndani kuna maua. Halafu anauliza swali, adhaka tasun, adhaka tasun, je, lile ni bakuli? Tumeona tasun, tumetangulia kusoma tasun. Tayib, sasa kuulizia katika darasa zilizotangulia tumesoma tasun. Tayib, sasa ulizia swali, adhaka tasun, je, hili ni bakuli? Jawab, la, hiya zahriyatun, hapana, hiyo au hilo ni jagi la maua. Na tasun hapa inabeba jinsi ya uume, ndio ikauliziwa na adhaka. Dhaka inaomaanisha jinsi ya uume, kama tulivyotangulia kuona tasun katika darasa iliyotangulia mbeleni huko tulisoma kuwa ina jinsi, inabeba jinsi ya uume. Naona hapa kuna alama ya kuashiria jinsi ya uke, hii ta marbuta iliyofungwa ncha zake mbili iliyoko mwisho, ndio maana ikatumika hiya, hiya inayotumika dhamiri ya uke. Naam. Adhaka tasun, la hiya zahriyatun. Naam. Twende sasa katika ukurasa mwingine. Neno la kwanza ilikuwa ni aljarasu, na hapa picha tunaona ni kama kengele inagongwa inatoa sauti. Unaona hizo alama zinatumika ubavuni, zimewekwa zinatumika kuonyesha kuna sauti imetoka. Sasa mmoja amesikia sauti hiyo, alafu akamuuliza mwenzake hili swali, ma hadha sautu, ni sauti gani hii? Akajibiwa, akaambiwa hadha sautu aljarasi, hii ni sauti ya kengele. Litambihi ala bidayati waqti alfushati, ili kutanabahisha kuwa imefikia mwanzo wa fusha umeingia, yani wakati wa kuanza fusha, wakati wa kuanza break time umeingia. Naam. Ma hadha sautu? Jawab, Hadha sautu aljarasi litanbihi ala bidayati waqti alfushati. Break time tumeona ni alfusha. Tayib. Alafu tunaona picha ya mtoto hapa anachana nyele, ameshika kichana kwa mkono anachana nyele. Swala anauliza madha yafalu alwaladu. Hapa kwenye kitabu chenu utaona imeandikwa ma, hakuna hii dha, imeanguka. Imeanguka katika typing, haijaandikwa, ni makosa, unafaa uiweke. Ndio makusudio, malengo hapa ilitumika hadha, lakini katika kutype ikaanguka hii, unatakiwa muiweke. Naam. Madha yafalu at-tiflu au madha yafalu alwaladu, madha yafalu alwaladu, huyu mtoto anafanya nini? Mtoto anafanya nini? Jawab, alwaladu yusarrihu sha'rahu bilmishti. Alwaladu yusarrihu sha'rahu bilmishti, mtoto anachana nywele zake kwa kichana. Msamiati wa tatu ilikuwa ni as-sahnu, na hapa tunaona sahani, ndani mna chakula. Alafu anauliza mwenye kuuliza anasema madha fi sahni, mna nini ndani ya sahani? Madha fi sahni, mna nini ndani ya sahani? Hapa katika somo hili ukipeleleza kiujumla ni kuwa utapata pia kuna practice ya yani masomo yaliyotangulia, somo la pili la kwanza lile la alqiraa wal kitaba, tunasoma namna ya kusoma na kuandika. Hili taabir jumla kwa linakufundisha namna ya kujiexpress mwenyewe ukiwa unataka kujieleza au unapokuwa unazungumza na mtu kwenye dialogue au na kadhalika. Pamoja na hivyo unafanya practical yale uliyosoma kwenye alqiraa wal kitaba, unayaona practically. Kama neno fi ni harfu, na tunaona kule kwenye darasa ya 10 alqiraa wal kitaba imebainishwa makusudio ya harfu hapa nini, inakusudiwa nini. Alafu na imebainishwa hii ni fi maana yake na inatumika wakati gani. Inatumika kuashiria kitu kilicho au kuelezea kitu kilicho ndani ya kitu kingine. Na hapa anauliza madha fi sahni, mna nini ndani ya sahani? Taib, jawab fihi, mnao ndani yake samakun, samaki, mashwiyun, aliyechomwa, samaki aliyechomwa, maa alkhudrawati, pamoja na mboga mboga. Taib, madha fi sahni, mna nini ndani ya sahani? Fihi samakun mashwiyun maa alkhudrawati. Hivyo sual madha fi sahni, jawab fihi samakun mashwiyun maa alkhudrawati. Naam. Msamiati wa mwisho ulikuwa ni az-zahariyatu, na hapa tunaona katika picture ni kama ni ndani ya sitting room. Alafu hapa kwa hii meza kuna hili jagi la maua liko na maua rangi nyekundu ndani yake, yani maua mekundu yaliyo ndani ya hili jagi la maua. Alafu anauliza sual, ma hadha alladhi ala at-tawila, nini hii iliyo juu ya meza? Jawab, hiya zahariyatun fiha zuhurun hamra'u, hilo ni jagi la maua mnao ndani yake maua mekundu. Ma hadha alladhi ala at-tawila, jawab hiya zahariyatun fiha zuhurun hamra'u. Sual, ma hadha alladhi ala at-tawilati, jawab hiya zahariyatun fiha zuhurun hamra'u. Naam, hapa tumefikia mwisho wa darasa hili, na hizi ni tadribat sahihi mtafanya kama kawaida. Na hii hapa yani tumekamilisha, ni darsa ya mwisho katika somo hili, katika daura hii. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kufikia mwisho wa masomo ya lessons hizi za katika somo hili la pili, na tumuomba Allah tabaraka wa taala tunufaishe sote na masomo haya na ayajalie katika mizani ya hasanat yetu sote siku ya Kiyama, na vile vile awaruzuku wenye kusikiliza darasa hizi elimu yenye manufaa, na mwenye kuzungumza pia kufundisha elimu yenye manufaa na amali njema. Na insha Allah baada ya hapa kutakuwa na wiki nzima ya kufanya murajaa, kufanya revise ya masomo yaliyotangulia yote, alafu wiki inayofuata kutakuwa na mitihani biidhnillahi tabaraka wa taala. Alafu tutasubiri tuanze level ya pili kwa wale watakaofaulu na kupita mitihani.
Wale watakaoanguka watakuwa na fursa tena wakitaka kurejelea tena kwa mara ya pili level hii. Naam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.